Mpaka hii podium kwani ni ya nani?
Eh?
Ah, sana man.
Eh?
We, hii Kenya ni mambo haya. Number one, one term.
One time.
One time.
One term.
One time.
One time.
Bunge hoye.
Oi.
One term.
One time.
One time.
Leo Maraga amefanya kitu ya maana sana.
Majabo.
Sisi kama Wakisii, hiyo ndio kitu nataka kuona.
Mumeacha Matiang'i?
Matiang'i nilimwambia atengeneze party na bado anangoja.
Alienda bash.
Aliendea basi ya Jubilee, si ndio? Alright. Kwa hivyo Matiang'i nani? Maraga amefanya kitu moja mzuri sana. Launching your own party is an amazing thing. This is what we are telling people. Usiende harusi na gari ya wenyewe. Utaweka kwa njia. Utaachwa kwa njia vile Gachagua aliachwa. Aliachwa, si ndio? Kwa hivyo Wakisii mjifunze that way and all leaders wa Kenya wajifunze that way. Congratulations Maraga for launching your party. Piga makofi.
Pigie makofi.
Now, number two, kuna kitu inani nakasirika sana.
Yeah.
One term.
One time.
One term.
One time.
Now, kuna mtu anaitwa leader wa youth in Kenya.
Yeah.
Eh? Anaitwa nani? Odinga.
Odinga.
Odinga. Oburu.
Oburu.
Oburu Odinga. 81 years old. Leo ameenda kusoma speech ya Raila kwa matanga ya Dalmas Otieno. Ameshindwa kusoma. Do you know what he said? My eyes are failing me. Na huyo ndiye youth leader wa Kenya. Na amepatiwa kazi na nani? Na Kasongo. William Samoei Ruto amepatia mtu ako 81 years kazi ya youth, eti ndio youth leader wa Kenya.
Kasongole.
Hiyo maneno mnataka kuiona tena? Aende na Kasongo asiende?
Hiyo ni kejeli hiyo.
Aende.
Na familia ya Odinga yote inafaa kwanza itoke kwa siasa, tuwasahau kidogo. Familia ya Kenyatta itoke kwa siasa kidogo kidogo.
Waende kabisa.
Familia ya Ruto iende kabisa pia, na familia ya Moi iende.
Iende.
Wakenya waanze kujitawala.
Tubaki na ya Kibaki.
Kibaki inaweza baki, ilifanya kazi mzuri, si ndio? Kwa hivyo kuna kitu ilinifurahisha kidogo pia huko matanga ya Dalmas
Labda Matanga, yes.
Otieno, kuna mtu anaitwa Ali Roba. Huyo mtu alikuwa governor. Leo amesema anaona kama Raila Odinga anaweza patia ODM to William Samoei Ruto. So William Ruto aende kuvae na ODM.
Ya pewe.
Niliwaambia nini? Yellow imeisha Mlima Kenya. Yellow imeisha Mlima Kenya, si ni ukweli? Na hapo ndio alitoa kura. Sasa ndio danganya Wajaluo, lazima aingie kwa orange. Yellow imeisha. Tumeelewana? UDA imeisha. Hakuna mahali UDA itachukua even by election hata moja. Hakuna mahali. Ikichukua ni bahati mbaya.
Labda kula wasingishe kwa.
Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo mimi mkiona ODM hiyo ni UDA. Mkiona UDA hiyo ni ODM. Tumeelewana vizuri? Na mtu asiwadanganye.
Na uongeze Jubilee.
Raila na Ruto wako pamoja mpaka mwisho. Now, me I'm talking contrary to my president here.
Yeah.
Uganda. Uganda, our Kenyans have been abducted in Uganda, the two of them. That is Nicholas Njagi na Bobby Oyo.
No, Bobby Njagi na Nicholas Oyo.
Bobby Oyo. Now, Bobby Oyo. Hao watu wameshikwa wapi? Uganda. Wamekuwa abducted na serikali ya Uganda. Na naanza na Kiswahili ndio niongee na Kiingereza. Sisi kama Wakenya, Mkenya yoyote akipata shida mahali, hata kama alikuwa anauza madawa ya kulevya, tuletee Mkenya yetu mpaka Kenya ajajiwe na hapa Kenya. Kwa hivyo hao watu walinyang'anywa masimu, hakuna familia yao inajua mahali wako, na walienda kampeni tu.
Alevie huku.
Kama unaenda kusalimia rafiki yako akwambie tutembee kidogo, hiyo ni kawaida, si ndio? Si hata Raila wanaitanga mapresident wengine kuja Kenya kufanya kampeni.
Yeah.
So hiyo mimi naona kama hao Wakenya turudishiwe sisi kama Wakenya, tudili na wao, tuwachape viboko kidogo, tuwaambie usiende kuharibu hewa nchi ngine, kaa Kenya.
Ngine.
Lakini so now, let me talk to Uganda. The president of Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, release our Kenyans, the two of them.
Uganda.
That is the Njagi and Oyo. Release them back to Kenya. We will deal with them in our own country.
Deal with them. Yes.
Yeah.
If they messed and you give us evidence that they messed in your country. Number two, if William Samoei Ruto approved the abduction, that's very bad. Because I've not heard the foreign affairs minister, who is Musalia Mudavadi, talk against that thing. Our Kenyans cannot be abducted in Kenya and abducted outside Kenya. This is a joke. We saw something happen in Kenya here. Pastor was abducted in Kenya, ferried to their own country. That's a joke. We should not see this thing in East Africa.
And I'm saying it with a lot of respect to all the countries in East Africa. Kenyans, wherever they go, if you have a passport of going to Tanzania, Tanzania respect our people. Let go there, do their business, come back okay. If they had a passport to go to Uganda, warudi Kenya kama wako sawa, wasinyang'anywe simu na wasiuliwe.
Kwa sawa. Wasifinywe sana sana ama kufinywa.
Yes, wasifinywe. Waletwe Kenya hapa. Hiyo kitu mimi sitaki mambo mingi. Now, kuna kitu kingine namalizia. There is one musician in Kenya called Bahati. Yeah?
Na hana bahati.
Huyo Bahati, mtoto wa mama, mtoto wa Diana nowadays. Sasa huyu Bahati ameharibu sifa ya Kenya. Yaani anadansi na mama ambaye hana nguo. Nguo completely kwa video. Hiyo kitu imenikera mimi kama mzazi.
Uliwatch?
Niliwatch.
Kwa nini?
Ni sababu niliona ina trend. Sasa naenda kuangalia hii ni nini hii. Sasa nakutana na maajabu ndugu yangu.
Why do you know unawatch? So amepata views.
Wewe hukuona Bahati, uliona hii ingine.
Sasa hiyo yote, hiyo vitu yote niliona mpaka nikasema, ai, mtoto yangu asione kitu kama hii. Now in fact that is very bad. Kama anataka kuact pornography, aende act tujue yeye ako kwa hiyo OnlyFans.
Pornography. Yeah. Ajoni alisheka nini?
Tumeona vizuri ajui alishaka nini.
Alisheka nini?
Lakini kama ni kuimba wimbo ambayo itawekwa kwa television ama iwekwe kwa YouTube.
Wafanya collab. Yeah.
In fact ikuwe ni wimbo ya adabu. Kwa hivyo Bahati, nimekasirika sana na hiyo wimbo yako na sitaki kuiona.
Moral value.
Na haji wa Kenya, msiende kuangalia, ni kitu mbaya.
Umeonea? Wewe ndio unaona?
Nimeona hiyo kitu mbaya sana. Thank you so much mheshimiwa.
Bahati no choma we.
Kuja hivyo unakaa ni kama unataka kutu
No choma Bahati. Kama kaida na
Huyu the last speaker, anajipenda sana. Aliona, unajua mimi
Niliona vitu mbaya.
Aliona singongoi, nataka sisi tuone singongoi.
niliona vitu mzuri mzuri. Mimi nimewatch hiyo kitu and I recommend it. This is a dose. Wakati uko na mama kwa nyumba, watch that thing, itainua appetite.
Inainua appetite.
Sasa msidanganywe, msidanganywe. Sisi vitu tunazionaga kwa wimbo za Jamaica. Wanadazi ni.
Haya, hata leave alone about that. Wao wenyewe wanaingia kwa ile site nyingine. Wanaona sasa live live.
Sasa tu promote Mkenya.
Wanaonanga.
Yeah, we ndivyo.
Na unaona kama ina
Kama wanaona huko.
Lakini hiyo unafaa kuwatch ukiwa
Mbona
ina affect,
bedroom.
wasione huko?
unaona kama ina affect the young musician wenye wanajitokesha.
Hapana, hebu
Hapana.
Sasa
watoe mawimbo.
Kila mtu ana style yake ya wimbo, style ya music.
hao watatoa kila kitu live live.
Kwani nyinyi hamwendangi swimming pool? Swimming pool mnapata watu wamevaa suti.
No, no, for your nini sasa?
Ama kule beach Mombasa, mabikini.
Hamuonangi Olympics?
Haja suti.
Olympics mnaonanga wao watu ukibia huko wakiwa na nguo.
Lakini huwezi ona ile kitu kingine. Hapo unaona hiyo kitu.
Ah, ionekani.
Wewe ndio uliangalia, wewe ndio
Inaonekana.
Wewe ulizoom sana,
uliangalia sana eh.
No, for your
ukazoom.
Hata imeandikwa don't zoom.
information sasa. Na
Very soon.
Don't zoom.
Order, order, order.
hebu
To
All right.
kidogo
maintain kwa nini tafadhali?
Yes.
Yes.
sasa unataka kusema sasa Bahati ame break the record, ameonyesha Wakenya sio lazima wazungu
Wazungu watoka huko.
Exactly. He has brought American
waimbe music.
Tuko na
to Kenya.
Ya America
wazungu wako
Yeah.
Kenya.
Kenya.
No, for you we congratulate him.
In fact, Bahati, mimi nakuvulia kofia. Hiyo video haijatumia less than 1 million.
Kwanza ilikuwa sexy.
That vixen ako top notch, ako sawa.
Ako top notch huyo Vixen. Na alitafuta anua kahawa.
Alipo vizuri.
Aongezewe kwanza Bahati, I will be viewing that video thrice, thrice
Ako sawa. Kila siku.
Ilitolewa
a day.
Thrice in a day.
Ilitolewa YouTube.
So
Kama dosi ya paracetamol.
Tupatie appetite.
and it does.
Ni dosi ya paracetamol kila siku ya kuili kichwa.
Sawa sawa.
Bora power.
Kwanza asiangalie maneno mingi sababu mi nasema Bahati umejituma sana.
Asiangalie sura, angalie umbo.
Mi nakujua from way back, najua hata ukitoa ngoma yako ya kwanza, so I always support you. Mkiwa na kina Willy Paul.
Yeah.
Willy Paul alikuwa na kawimbo ilikuwa inaimbwa salama.
Yeah. Na, salama, salama, salama.
Sasa the first song nimesahau asitoria.
Ile Australia.
Sasa kulikuwa na ingine, the first song alikuwa ana perform hapa USIU, I can remember. Na hiyo time kalikuwa mifupa tupu, then kakatoka hapo
Ulale salama. Ulale salama. Salama.
Sasa ako na nyama.
kakaangukia.
Salama.
Na sasa hiyo wakiwa na kina Mr. Seed. By the way, nawavulia kofia, yeah.
Mr. Seed by the way, yeah. Huyu kijana namtambua sana mazee.
Nawavulia kofia. Mlijaribu Yesu, I think Yesu hakuwafikisha heaven.